Licha ya kujitahidi vya kutosha kujenga madrasa bora na ya kisasa hii ambayo mnaiona, lakini uongozi wa Madrasatul Ummatul Islamia umewataka Waislamu na wapenda kheri kwa ujumla kujitokeza kuongezea nguvu ili kuweza kununua eneo ambalo watalitumia kujenga msikiti pamoja na vituo mbalimbali vya huduma za kijamii. Akizungumza mbele ya kamera Africa TV akiwa katika eneo hilo ambalo tayari mmiliki wake ameshawatajia bei anayoiuzia ambayo ni shilingi milioni 70 za Kitanzania. Mwenyekiti wa madrasa hiyo Sheikh Abdul Malik Hofu maarufu Amir Hofu hapa anaeleza zaidi.
Anasema, enyi mlioamini, ni kuonyesheni biashara itakayo kuokoeni na adhabu za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno haya anatangaza biashara ambayo muumini ataifanya na itamuokoa na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tu'minuna billah, anasema muaminini Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo biashara ya kwanza kabisa, uwe mu'min wa rasulihi, na umwamini mtume wake. Hizi ndizo biashara kubwa za mwanzo kabisa, kabla hujafanya mambo yoyote, muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, na kutoka kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mali zetu na nafsi zetu. Kwa hiyo tukakaa tukaona ni vizuri kwamba tutafute njia ya kuweza kupanua madrasa hii ili iweze kuendelea. Kwa bahati tukapata eneo ambalo hivi sasa ndo iliposimama hiyo madrasa mnayoiona mbele yenu. Waislamu wakajitolea, tukachangishana kama nilivyosema kwenye aya hiyo ya mwanzo niliyoitanguliza. Waislamu wakakubali na wakaitika mwito wa kupigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa kutoa mali zao na nafsi zao. Wako waliotoa pesa, michango ya pesa, wako waliotoa michango ya nguvu zao, mpaka madrasa hii inaonekana hapo ilipo. Na kwa hivi sasa ni zaidi ya watoto 200 ambao wako katika vyumba hivyo mnavyoviona. Yako madrasa 6 ambayo yako katika jengo hilo, na alhamdulillah sasa hivi watoto wanakaa vizuri, wanasoma vizuri kwa nafasi. Lakini pamoja na madrasa hii ambayo mnaiona hapo ilipo, mbele yake pana uwanja ambao kwa bahati na wenyewe mwenye uwanja amekubali kutuachia ili tuweze kuendesha shughuli za Uislamu. Hivyo basi kuachia kwenyewe tunavyosema si kwamba ametoa sadaka, akatutaka kama tutakuwa na uwezo wa kulichukua eneo hilo kwa kumfidia chochote, basi yeye yuko radhi tuweze kupanua madrasa hii, tujenge vitu vingine ambavyo vitakuwa ni sadakati jaria kwa ajili ya Uislamu, kama kujenga msikiti na kujenga madrasa nyingine kwa ajili ya kazi za mikono kwa vijana ili waweze kujifunza. Tuweke madrasa ya cherehani, madrasa ya carpenter, madrasa ambazo zinaweza kusaidia kuwainua vijana wetu, angalau wakimaliza madrasa hapa wanaweza kuwa wanajua kufanya jambo lolote ambalo linaweza likawasaidia katika shughuli zao.
Katika kuonesha kuwa wamedhamiria kulitimiza hilo, tayari uongozi huo kwa kushirikiana baadhi ya waumini wamekusanya kiasi kidogo cha fedha, hivyo wanaomba wengine waweze kuongeza nguvu katika jambo hilo. Amir Hofu ameweka bayana endapo watafanikiwa kulipata eneo hilo, mbali na msikiti, lakini pia wamepanga kujenga kituo cha afya pamoja na shule za ufundi.
Lakini pamoja na hayo, katika harakati za kupata uwanja huu, Waislamu wa maeneo haya na wengine wa maeneo ya sehemu za karibu wameweza kuchangia mpaka leo hii kwenye akaunti yetu hiyo ya Amana Bank tunazo milioni 5. Kwa hiyo tuko katika harakati hizi, tunakuombeni ndugu watazamaji, Wanaotutazama tuchangie, tushiriki, liwaguse na nyinyi hili, na haya ndiyo yatakayotusaidia baada ya kufa kwetu, baada ya kuondoka katika dunia hii,
Aidha, Amir Hofu amewafahamisha wale wote ambao wangependa kuwaongezea nguvu katika jambo hili.
kwamba wako watu wa kheri ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, wale ambao wanatoa sadaka zao kwa siri na kwa dhahiri, ambao wako tayari kuwekeza. Tena unawekeza katika ardhi. Ukiinunua ardhi hii ikafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, bila shaka hatuna wasiwasi wa lolote. Sadaka jaria hii ni mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu ardhi haitohama, si kama jengo linaweza likavunjwa. Ardhi ipo kuanzia hivi sasa na kuanzia toka lilipokuwepo na litakuwepo na kuendelea. Kwa hiyo tunawaombeni na tunajua wapo wenye uwezo wa kuweza kufanya haya, ambao wanaweza wakajitolea wakasema hii eneo basi liunganishwe kwenye madrasa ile, lifanye kazi, litumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mbali na hilo, amewakumbusha Watanzania wote kujiandaa na sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 23. Wanaokushiriki kwao kutakuwa moja ya njia ya jamii kupata maendeleo wanayostahili.
Sisi tumejiandaa na vijana wetu wa madrasa wamekwisha jiandaa kwa ajili ya kuhesabiwa. Tunawaombeni na nyie ndugu zetu Waislamu, tunawaombeni wote wanaotusikiliza, tuliunge mkono jambo letu hili, jambo la kuhesabiwa, kama anavyotuhimiza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi wenzake, makamu wa rais, waziri mkuu na viongozi mbalimbali. Na sisi tulichukue hili kama chachu ya kujitayarisha na kujiandaa. Lakini mimi ni mmoja niliyejiandaa kuhesabiwa.
Nao baadhi ya wanafunzi waliowakilisha wenzao wapatao 300 wanaojifunza katika madrasa hiyo iliyopo Gongo la Mboto, Dar es Salaam, walikuwa na haya ya kusema.
Ndugu zangu Waislamu, mtusaidie kwa ajili ya manunuzi ya eneo ili tuweze kujenga msikiti pamoja na hospitali.
Ndugu zangu Waislamu pamoja na jamii kwa ujumla, tunaomba mtusaidie kuchangia ununuzi wa eneo kwa ajili ya kujengea msikiti pamoja na hospitali.
Ndugu zangu Waislamu pamoja na jamii, na waomba muweze kutuchangia manunuzi ya eneo ili tuweze kujenga msikiti pamoja na hospitali.
MohamedMdose, Africa TV, Dar es Salaam.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV 2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV 2, mwongozo wa maisha.